Bana, niko na MC Petit. Mambo vipi?
Mambo bie master nanga.
Tuko vizuri.
Pepele pepele.
Umeishuhudia Simba leo?
Nimeona tumeweka goli 4G.
4G. 4G leo umezitazamaje leo?
Nimetazama kizuri, nimeenjoy wachezaji mpya, nimeenjoy, nimefurahi.
Moja kati ya mchezaji ambaye amekufurahisha zaidi?
Wachezaji yote, Vunja Bei amenifurahisha, Masai amenifurahisha, yule Kalabaka nimefurahi, nimefurahi pia kazi pale nyuma. Pia zaidi nimefurahi mtu gani? Shomari Kapombe namba 6 pale.
Bwana leo
Wanasema nyumbani ni nyumbani.
amerudi nyumbani.
Wanakuambia yule jinsi alianzaga namba 6, kwa leo amerudishwa nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Hata ikiwa shimoni nyumbani. Na sepeli.
Ni kama nafasi ya Ngoma hivi inafichwa.
Awe Fabrice Luamba Ngoma. Awe.
Anaichukua nafasi yake. Simuona?
Masa achana yule mtu. Achana yule Tanzania hapa amuna midfield kama Fabrice Luamba Ngoma, amuna.
Okay.
Esate.
Lakini mabadiliko ya kikosi leo.
Unaona Fabrice? Weka Shomari Kapombe juu yake weka Fabrice.
Moto na waka.
Moto itawaka. Moto itawaka ya kuunguza hata magorofa, mavitu yote. Moto. Moto ambao inawaka ni hata moto ambao ushaonaga maji, unaweka maji alafu unaweka moto, alafu ile moto inawasha maji. Sio maji lazima moto, moto ile inawasha maji.
Yaani moto inawasha moto.
Moto inawasha maji. Chini pale Shomari, juu pale weka Fabrice Luamba Ngoma. Master nanga. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja anaitwa Jazili, yuko Marekani, alikuwa anaangalia match akasema, si huku na kwamba asa nimekala na Wamarekani, tunaangalia match, kila mtu anasema hivi, asa hii Manchester iko inacheza na timu gani, inacheza kizuri. Sio Manchester, mwambie ni Simba.
Ina maana hii ya leo walikuwa wanaita Manchester.
Manchester Jazili kwa mikala na Wamarekani wenzio wanaongea.
Ukumuuliza ipi nafasi ya Amrabat.
Sasa si ndio Shomari iko pale. Hata wanamwaza Amrabat. Wanakwambia leo wachezaji wa Manchester wanacheza kizuri.
Okay. Bwana, leo mmemkosa Chama, mmemkosa Inonga, hamjalalamika kabisa leo.
Si timu imeshinda.
Shida ilikuwa ni kushinda.
Goli 4. Huwezi ongea master nanga. Goli 4 utaona ni mchawi.
Uwanja ambao mlikuwa mnalalamikia kwamba hamna bahati nao.
Na kweli hii uwanja sio pamoja kwa tumeshinda leo, ila hii uwanja te. Hii sio uwanja simu, hii uwanja unafanywa na mafiti na mafiti na mafiti na si watu ambao ya hii uwanja.
Hamna bahati. Nani anafanya fitina? Wenye uwanja ni Azam.
Sisi Azam sio mshindani yetu. Level tofauti Azam, ila unapandikiza chuki ya Simba kweli. Azam haifanikiwi kwa sababu ya chuki yake juu ya Simba. Ndio maana haifanikiwi na baki tu hapa hapa hii timu. Na itaendelea kubaki hivi hivi hivi. Siku Simba tunacheza match international, walifanya mazoezi asubuhi. Simba leo tuna match, wanaweka match na wenyewe walikuwa wanaweka match pale nyuma. Hivyo walifuta ile match
Walifuta.
Kwa sababu ya nini? Makelele. Kwa nini walifuta? Walifanya makusudi. Sema anacheza eti, afu unatoa sababu ya kiboya tu eti si tunachezea uwanja ya pembeni ya nyuma. Hivi kweli hii nyumba ina msiba, watu wanalia, hatukuoni tena. Mlango inafuata wewe unaweka sherehe. Ai ai ya kuolewa. Unauliza sasa eti, jamani hii mlango mbili tofauti kweli.
Bwana,
Si utaonekana wewe ni mchawi. Ndio Azam. Si tuna match hapa. Match ambayo inatambulika. Match ya mashindano, wewe unaweka match hapa ukutani. Sababu ukutani ile ni ukutani. Unaweka match ukutani, itoa kirafiki hata ieleweki. Hapa ukutani kweli.
na game inayofuata dhidi ya
Kwa sababu hapa sisi Azam Complex watasema oh, je, hatuchezi free, tunalipia. Na tukishalipia hii uwanja, kitu ambacho inatokea hapo, uwanja inakuwa chini ya wasimamizi ya mashindano.
mkishalipia uwanja si unakuwa kwenu.
Tunalipia uwanja lakini inakuwa chini ya hii mashindano tunacheza ya watu gani? Mwenye TFF. Kwa hata uwanja wenyewe ndio anakagua iko bie kucheza. Sasa kitu ambao wanafanya
Bwana, Pa Jobe leo umemwona?
Masai Umemwona? Nilikuwa nikimwangalia nikaa namuona Daniel Welbeck.
Amekosha kiasi gani?
Ila kwa Man U, Daniel Welbeck.
Daniel? Ah bwana.
Unakatala. Unakatala.
Nipe kwanza vitu vyake.
Uliona? Anazunguka uwanjani muda wote pale. Juu unamkuta, chini unamkuta, pembeni unamkuta, kote unamkuta. Akisogea golini ana spidi. Mwembamba kama hiki kidole, ila ana nguvu kama vile ni mamba. Unajua nguvu ya mamba?
Kawepo kwenye maji.
Mamba hata gari itokee imeingia mtoni anaweza kuigeuza hata akaimeza gari. Akiona haina utamu ndo anatema.
Ni kama Pa Jobe akiwa uwanjani.
Pa Jobe akiwa uwanjani kama mwembamba kama kidole. Ila sasa wanakuwa tayari mbili mbili anaondoka.
Lakini
Sasa unaangalia huyu jamaa nguvu ziko amejazia ndani kwa ndani. Ana nguvu ndani kwa ndani.
stress za kina Fili zile hamna tena.
Hiyo unashia goli nne, stress pona nini? Tozo beta moto minei, stress pona nini? Pia mtu ine. Stress jia nini?
Bwana, game inayofuata ligi kuu bwana, mnaenda kucheza na Mashujaa. Mashujaa ambao kuna msimu hapo waliwavurugia hapa kwenye kombe la Azam hili hili.
Ile tuliwachiaga tu. Tulikuwa tumeachia machi ngumu na Nkana. Simba kwenda makundi. Kesho kesho kutwa tunakutana na Mashujaa.
Pigwa chuma moja.
Tulifungwa.
Safari mnakutana kwenye ligi kuu sasa.
Kutana tena mwenye ligi kuu.
Kesho kutwa.
Atutena atumchukuli tena poa kama ile kipindi. Lazima afariki pale pale kwao. Kule kule Burundi.
Lazima
Anafia kule kule Burundi.
bwana, kwenye kikosi kilichoanza leo, hebu tuma salamu kwa Mashujaa kwanza. Maana ndio game inayofuata hii.
Mashujaa mmeona kazi ambayo imefanyika. Sasa tunawaambia tuko na kuya. Tuko na huko kwa Burundi tunawafuata.
Kwani Mashujaa wanaishi Burundi?
Sasa Kigoma ni wapi Master Nanga? Si Burundi pale.
Wanasema mdomo wenu utawaponza.
Kigoma ni Burundi Master Nanga.
Okay.
Burundi, tena bora hata Kongo unavuka maji. Burundi ile Kigoma ile ni Burundi.
Okay. Kwa hiyo mnaambiaje?
Kwa tunakutana na Warundi. Tunakuya huko huko. Tunaleta msio tukifika kule tunataka kuchukua vitu tatu. Tunataka kuchukua ushindi, Mugebuka na Mawese.